Hatutakusahau, na mimi nakuhakikishia tunakusanya ushahidi. Ushahidi ambao tunakutana nao ni mzito. Mama Samia, utaingia kwenye rekodi ya kuwa rais wa mwanzo kabisa na mtangulizi wa na mzee alikuwepo, yaani mtakuwa kwa sababu kuna marais wawili wastaafu, mtaingia kwenye historia, mtafungwa. Wako wengine wenu watanyongwa. Shika maneno yangu, puuza sawa. Siku itakapofika utasema yule jamaa alisema. Wako watataifishiwa mali, utafilisiwa, utafungwa, utapigwa faini kwa mujibu wa sheria, na sio mbali. Una nafasi ya kuliepuka hilo na kustaafu kwa heshima. Lakini ukisipata shimo, sisi tutamlilia Mungu, na hivi muda si mrefu. Kwa sisi tuna smile, wewe, familia yako, wasaidizi wako, wale ulishirikiana nao kwenye hujuma na dhulma, itakuwa zamu yenu kusaga meno ili kuweka heshima ya nchi yetu ya Tanzania.
Nchi yetu mtihani mkubwa takwimu, mtihani mkubwa takwimu. Mfano, hivi mtu akitaka kuingiza dawa hapa nchini, kwa mfano anasema mimi nitakuleta hapa dawa ya maumivu makali ya viungo, kwa mfano, kwa unaenda pale TMDA. TMDA wanatakiwa wajue hii dawa inahitajika nchini ama haihitajiki. Sasa haya nasema kwa sehemu ili tusivue nguo serikali. Hakuna pahala panapoonesha kwa ushahidi hapa Tanzania tatizo la ugonjwa wa maumivu makali ya mifupa ni kubwa kiasi gani, kwa watu gani, kwa rika gani, kwa maeneo gani. Au kwa mfano unasema bwana, atakuleta dawa ya meno ya kutibu magonjwa ya meno na fizi. Hivi mnaelewa tatizo la ugonjwa wa meno na fizi Tanzania? Tuna wagonjwa wangapi? Hivi tunaelewa ya kwamba watu wanaotoka Kilimanjaro na watu wanaotoka Singida na watu wanaotoka Dodoma na wanaotoka Iringa na wanaotoka Geita wana mazingira tofauti inapokuja kwenye afya ya fizi na meno kulingana na aina ya maji wanakunywa. Kwa hiyo takwimu ni muhimu, nchi nzima inakuwa marked. Unajua, ninapokuja kuleta premium yangu kwenye insurance, naelewa watu wa mkoa huu watatakiwa walipe kidogo zaidi, kwa sababu wengi zaidi watakuwa wahanga, na watu wa mkoa huu kwenye mambo ya meno watalipa chini, kwa sababu wengi wao hawatakuwa wanaumwa magonjwa ya meno. Ndio msingi wa namna insurance inafanya kazi. Hizo takwimu hakuna, na sasa hivi mtindo unaotumika sasa, abishe mtu, maana mimi ninazo taarifa zote. Dawa zinaletwa, wale watu wa kati ambao ndo viongozi wetu wengi wanawatumia kupiga 10%. Wale watu wa kati wale wanachukua watu wao wanawatembeza mahospitalini nchi nzima, wanakusanya data wao wenyewe, alafu wanazileta serikalini. Jamani, magonjwa ya meno, takwimu hizi hapa. We nani? We nani kutuletea hizo takwimu? Na kwa nini serikali isiwekeze kwenye utafiti? Na ndio maana research and development, tafiti ya maendeleo hapa Tanzania, pasenti yake, kwa sababu kuna watu wasiotumia nini akili. Wote tumekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, wote ni wasomi wa pale, wengi wetu wote, mimi nikiwepo, lakini to what extent tunatumia elimu tuliyopata chuo kikuu kufanya uamuzi kwenye mambo haya? Wanasema bila takwimu huwezi kufanya uamuzi. Sasa wewe unatengeneza, una structure premium, una structure zile vifurushi vya bima ukiwa umevikusanya umevitengeneza vile vifurushi kwa kutumia takwimu gani zilizokutaarifu kutengeneza kifurushi hicho? Inauma sana. Pungufu lingine kubwa ni mlingano kati ya uwezo wa kulipa na gharama za huduma. Kwa mfano, kuna uwezo wa kulipa, wabunge wanalipa tofauti, Watu wa sekta binafsi wanalipa tofauti, unaelewa? Labda wanadiplomasia wanalipa tofauti, unielewa? Watu wa sekta binafsi wanalipa tofauti, vyeo tofauti tofauti wanalipa tofauti, si ndio? Ehe, halafu kuna watu ambao hawana bima kabisa, halafu kuna watu ambao wanalipa wenyewe kutoka mfukoni, nao wanalipa tofauti. Unawezaje kuangalia huo ulinganifu wa namna ambavyo tunalipa na tunagharamia huduma? Huu mtawanyiko lazima ufahamike. Tuna watu wangapi wanaweza kulipa, tuna watu wangapi wanajilipia wenyewe, tuna watu wangapi ni wa mshahara, tuna watu wangapi ni wa vitu kama vyama vya ushirika, vyama vya kusaidiana, na namna gani vinaweza vikawaweka katika kiwango ambacho kwa pesa waliotoa na kwa makundi waliokuwepo na kwa tathmini iliyofanyika ya magonjwa, ya marika, ya hali zao wanaweza wakalipa. Hakuna, hakuna, ni ujanja ujanja tu, uhuni. Ndio maana leo si toto nini wanafuta, kesho si kifurushi hiki wanafuta, eh? Hai jamani, muda umeisha. Haya sasa, then kuna changamoto ya kuunganisha hatari, risk wanaita changamoto ya kuunganisha hatari. Unatakiwa na watu masikini na watu matajiri wote katika mfumo. Sasa baadaye hawa wanaweza kuwa wanasaidiana kuhakikisha ya kwamba mfuko ule uko salama. Hawa wakizidiwa kidogo, hawa wanaoinua. Maskini wengi wataweka pesa nyingi, matajiri wachache wataweka viwango vikubwa zaidi, kwa wanakuwa wanasaidiana. Hapa Tanzania waulize, hata mnaelewa maskini wangapi wako tayari kutoa bima? Lini mlifanya utafiti? Ziko baadhi ya taarifa hizi Wizara ya Afya, lakini nyingi haziko, hata hawajaanza kufanya. Lakini la mwisho ni kuto kuwepo kwa usimamizi wa kisheria wa viwango na bei za dawa nchini. Sasa hili nimelifanyia kazi, tuendelee. Bei za dawa nchini maana yake nini? Duniani kote nchi huwa zinatakiwa kuweka viwango fulani vya juu, wanaita price cap au price ceiling, ambavyo vinataka dawa isizidi bei fulani na labda isishuke bei fulani. Unaelewa hivyo viwango? Tanzania hakuna. Akija mtu anaweza kakuuzia paracetamol kwa bei anayotaka yeye, na sheria hakuna. Iko sheria moja ya TMDA Cap 219 nafikiri, lakini wala haifanyiwi kazi. Umenielewa? Kama nitakuwa nimekosea, lakini Cap 219 ndio, ehe, imefanywa marejeo pia, lakini haifanyiwi kazi. Hakuna kanuni wala sera, ni makusudi umefanya hivyo ili wapige hela. Nilitegemea kwenye mikutano ya hadhara hii mzungumze vitu fundamental, vitu vya maana vya kuokoa afya ya watu. Mnadanganya danganya watu tu hapa. Sasa ili kuhakiki ukomo wa bei, ukomo juu na chini, ukomo wa bei nikitafsiri wanasema ni kiwango cha juu cha bei au kiwango cha ongezeko lililowekwa na serikali kwa bei ya dawa. Lazima serikali iweke, kwa sababu usipoweka wauni wataweka bei zao, na wauni ni wengi kwenye sekta ya afya na sekta ya madawa, pharmaceutical industry. Na hii tutauzi watu wengi wanapata pesa, wakiwemo CCM mtandao. CCM ni mzuri, ila kuna hao wana wanajiita CCM mtandao, ni balaa, ni viwavi jeshi, wanatafuna balaa. Nimekusanya data zao, subiri. Ukomo wa bei ni nini? Ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na bei zinazotabirika. Ukienda Tanzania nzima, dawa kiwango ni kile kile. Hii unamlinda mtu mwenye kipato kidogo, iwe kwenye duka la serikali au kwenye duka binafsi, kiwango ni kile kile. Hamna kusema mimi duka langu lina AC. Panado inauzwa hapa mpaka hapa, isizidi. Unataka ndio, hutaki kwa heri. Ukomo wa bei unatumika kwa waagizaji wa dawa. Sasa hivi wanaagiza dawa. Sasa hivi ukomo wa bei hautumiki kwa waagizaji wa dawa, waagiza na wanauza wanavyotaka wao. Ukomo wa gezi wa, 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 ukomo wa bei unatumika kwa wauzaji wa jumla. Waagizaji wa dawa ni importers, wauzaji wa jumla ni wholesalers. Lazima tuwaambie, hata kama unauza kwa jumla paracetamol Isizidi hapa, isipungue hapa. Uwazi na ukweli kwenye mambo ya madawa ndio msingi wa kuweka afya kwa watu wetu. Hakuna Tanzania viwango hivi, hakuna, wanakudanganyeni, hakuna. Do muda umeisha, watu wa Instagram wanaweza wakatoka mara moja, afu tutatafuta namna ya wao kurudi. He, umenielewa? Na wauzaji wa rejareja, yule ana kiduka cha dawa baridi anaambiwa paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Lakini pia kuna aina unapokuwa unatengeneza hivi viwango, unasema kuna kitu wanaita bei ya rejea, Kiingereza wanasema reference price, au mwingine anasema factory gate price, and then unakuja unasema inaitwa cost plus au bei na ziada usafiri, labda kodi. Halafu kuna ile neno limekuwa ligumu kulitamka, therapeutic class prices. Hii inaangalia bei kulingana na kundi la tiba magonjwa. Hizi ni za kansa, hizi ni za VVU, hizi ni za nimonia, hizi ni za figo, hizi ni za moyo, ndio tunaweka viwango pale. Lakini hawa ndugu zangu, yote hayo hawataki. Malengo ya ukomo wa bei ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na usawa katika upatikanaji wa huduma, na husaidia huduma ya afya kwa wote, na kuongeza uwazi na kupunguza tofauti za bei kwa bidhaa ile ile. Lakini inahamasisha matumizi ya dawa halisi na nafuu, tunaita generics. Zile ni wasimu Amazon. Generics ni unatengeneza paracetamol. Branded medicine ni kama kusema Panadol, ni kile kile, lakini hizi generics tunaweza tukatengeneza hata sisi wenyewe, lakini pia na matumizi sahihi ya dawa. Sawa. Sasa hapa Afrika Mashariki, unajua kuna kitu kimoja nataka mfahamu. Kwa sababu ya hili genge na mamafia katika sekta ya madawa hawataki Afrika na particularly Tanzania tujenge uwezo wa ndani wa kutengeneza dawa zetu ili waendelee kutugeuza sisi soko la dawa. Takwimu zinasema ni kiwango kidogo sana tunatengeneza dawa hapa Afrika Mashariki, huenda itaweza kuwa kati ya asilimia 10 hadi 20 na asilimia 90 hadi 80 tunaagiza dawa kutoka nje. Hii ni mbaya sana, lakini nitakwambia hapa Afrika Mashariki pia hii ya kuweka viwango inafanyika. Sijapenda kutumia mfano huu, lakini Rwanda ni nchi ambayo ina viwango, ina sera, ina sheria na ina kanuni. Rwanda huuzi dawa holela.
Hii ni part 3 ya Humphrey Polepole akiendelea na kujieleza jinsi gani taifa hili ipo katika wakati mgumu, na wakati huu anazungumzia kwamba Rais Samia pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete ipo wakati ambao utafika watanyongwa. Wanaendelea kukusanya data na makosa ambayo wanayafanya viongozi hawa mpaka wakati atakapofika watanyongwa. Bila shaka taarifa kama hii ni taarifa nzito sana. Humphrey Polepole bila shaka amejizatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba anakusanya data kwa umakini na kwa kiwango cha hali ya juu ili aweze kufanya jambo katika nchi hii, na inawezekana pia Humphrey hayuko mwenyewe, kuna watu nyuma yake, ndio maana ana nguvu ya kuongea na kujiamini na kuongea kila kitu na makosa yote ambayo anafanya viongozi wa ngazi za juu katika nchi yetu ya Tanzania. Bila shaka Watanzania wote wanaendelea kusanuliwa, baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wavijui au tulikuwa tuvijui vinaanza kujulikana kupitia Humphrey Polepole, na alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa kwenye ngazi za juu kwenye nchi hii, ndio maana anajua mambo mengi. Naam, endelea kutia channel yako pendwa ya MCD, endelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani na siasa, lakini ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.